بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna ibadullah, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tunasoma darsa ambayo ni ndogo kidogo insha Allah taala, katika kumalizia hapa, sio kitabu. Anasema hal natruku al-amal wanatakila ala al-qadar, je, tuache kufanya amali na tutegemee kwa kadari ya Allah, kwamba Allah kashakadiria kitu hichi kiwe hivi kiwe hivi, kwa hiyo tuache kufanya amali? Jawabu anasema la natruku al-amal, tusiache kufanya amali, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, fa amma man a'ta wattaqa, ama na ama basi ama yule ambaye atakayetoa na akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akayasadikisha mambo yote yalikuwa mazuri, fasanuyasiruhu lilyusra, basi yeye tutamfanyia wepesi kuyaendea yale mambo yaliyokuwa, yani kuendea katika mambo ya amali zilizokuwa nyepesi, amali za kheri maana yake, sio kwamba ni nyepesi, kwamba nyepesi kwa wepesi kwa kufanya, yani za kheri maana yake tutamfanyia wepesi kuyaendea katika mambo yaliyokuwa mepesi ya khairati, maana kuyafanya katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kila unapofanya wewe amali, basi Allah ndio anakuwezesha kufanya amali zilizokuwa njema. Kwa hiyo la natrukul amal, tusiache kufanya amali, li kaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, fa amma man ata wattaqa, basi ama yule ambaye aliyetoa na akamcha Allah, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha mambo mema, yani akasadikisha kalima la ilaha illa Allah, na mambo mema yenyewe yanakusudiwa hapa, basi fasayussiruhu lil yusra, basi yeye tutamfanyia wepesi kwenda katika jambo lilokuwa jepesi kabisa, yani katika jambo la dini, kuweza kufanya amali zilizokuwa njema zaidi kama atafanya hivyo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'malu, fanyeni amali, fa kullun, basi kila mmoja, muyassarun, atafanyiwa wepesi, lima khulika lahu, kwa kule alikoumbiwa yeye. Yani kama mtu wa khairati basi afanye wepesi katika khairi, na kama mtu ambaye yupo katika mkishakuwa mtu wa shari anajulikana, basi atafanywa wepesi huko kwenda katika shari. Kwa hiyo imalu, fanyeni amali, fa kullun, basi kila mmoja, muyassarun lima khulika lahu, atafanyiwa wepesi kwa kule alikoumbiwa yeye. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, amesimulia Imam Bukhari na Muslim. Hii hadithi refu na ina mambo mengi, lakini nikaichukua mukhtasari huu tu kuiweka hapa ili pata kujua kwamba lazima tufanye amali, tusitegemee qadari kwamba Allah kashakadiria kila kitu, kwa hiyo mimi nikae tu ningojee kadari ya Allah kama mimi nitakwenda motoni au peponi. Hapana, lakini tufanye amali na Allah atafanya wepesi kwa kule ambacho akikuona umejitahidi kufanya mambo mema, basi naye atakufanyia wepesi kwenda katika mambo ya khairati yale yale. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.